Kwa mara nyingine tena, midahalo ya wanafunzi wa shule za upili za ukanda wa Pwani inayojadili masuala ya kiuchumi na uhalifu katika kaunti za Pwani imeandaliwa tena katika kaunti ya Kwale. Midahalo hiyo ilihusisha shule 10 katika kaunti za Kwale, Mombasa na Kilifi na inalenga kukuza uwezo wa wanafunzi kutatua masuala yanayokumba jamii kando na kuimarisha nidhamu ya shule. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Katika midahalo hii wanafunzi walizamia masuala pana ya uchumi katika sekta ya uvuvi, utalii, madini na pia visa vya utovu wa usalama ikiwemo itikadi kali. Lengo kuu likiwa kujenga uwezo wa wanafunzi hawa wa shule za upili kutoa suluhu kwa changamoto zinazokabili wakazi wa pwani.
It has benefits to the society because we get to learn so many stuffs like our motion ilikuwa mambo na fishing. So tumejifunza hizo tips za fishing, challenges ambazo wana experience.
Wanafunzi hawa wanakwenda kwa wakati, wameanza kuona yale mapengo ambayo kwamba yamejitokeza katika masuala ya uchumi, na wameona kwamba wafanye utafiti ili wanapokuja katika stage, wanapofanya midahalo, wanapeana suluhu kwa matatizo haswa ambayo kwamba yanalenga wananchi wanaoishi katika kanda ya Pwani.
Kwamba katika mkoa wa Pwani tuna matatizo mengi sana, na tunaamini kabisa suluhu za matatizo hayatoki kwa watu wengine, ni sisi wenyewe tuje nayo. Kwa hiyo tunaamini wanafunzi wana uwezo kabisa wa kuangalia ni mbinu zipi ambazo tunaweza kuzitumia kutafuta suluhu ya haya matatizo. Ndio maana tukasema mwaka huu ndio tuangalie yale mambo ambayo yanatukabili sisi kama jamii, lakini kikubwa pia ni kuona je, wao wana suluhu ya matatizo ambayo tuko nayo.
Midahalo hii ilihusisha shule 10 kutoka kaunti 3 za Pwani. Shirika la Samba Sports Youth Agenda lililoandaa mashindano haya likisema nidhamu ya wanafunzi shuleni inaendelea kuimarika kupitia mijadala kama hii.
Once in a while, I could not be able to stand in front of people, in front of media, and express myself and ideas. But through these debates, I've got to realize the importance of us participating in such activities. And I also like to encourage my fellow students in other schools, various schools in Kwale County, and not only in Kwale County, but in coastal region at wide. We should engage in such activities.
Tuseme katika zile shule ambazo kwamba zimeorodheshwa katika mradi huu wa ILLP, hali ya nidhamu iko juu sana kiasi cha kwamba waalimu wanaanza kuomba nafasi. Endapo katika shule ile kuna mwanafunzi mwenye hana nidhamu, anaambiwa tukupeleke kwa mradi wa ILLP ili uweze kuchongwa uwe na nidhamu kama wale wengine. Kwa hivyo kimekuwa ni kama ni kiashiria cha nidhamu katika zile shule ambazo kwamba ziko katika mradi.
Washika dau katika sekta ya elimu wakisema vipaji vya wanafunzi vinaendelea kunolewa huku mtaala wa CBC ukiimarika.
This kind of debates can make good leaders in future, kwa sababu at the moment that you have realized uko na potential ya kusimama mbele ya watu, like right now nilikuwa siko prepared, but since I know that I'm a talkative person, I really had to agree. So it makes you a great leader kwa sababu you have that power ya kuongelesha watu and maybe convincing them.
Wanafunzi wetu wamejiwasilisha vema kwa sababu wanapofanya hivyo basi huwa tunajenga zile themes za CBC. Wanafunzi wako engaged, empowered na ethical. Ameongea mambo ambao kuhusu vile ambavyo wasifanye pollution, also wamekuwa wakihusisha kwa mambo mengi ambayo inawajenga, masuala ambayo pia yako kwa bunge.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.